Ya Embu wamehamasishwa dhidi ya uraibu wa dawa za kulevya hasa muguka wakati wa kufanya kazi zao. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Embu wakiwahutubia wanabodaboda hao wamekiri kuwa utumizi wa dawa za kulevya unaathiri afya na utendakazi kwa ujumla. Wairimu Wasike na habari hiyo kwa kina.
Sana ukiwa na company unaona inakupeleka njia ingine.
Akizungumza na wanahabari, naibu kamishna wa kaunti ya Embu Beatrice Gituto ameeleza kuwa uraibu wa dawa za kulevya baina ya wanabodaboda umeongezeka maradufu na hasa mmea wa muguka na kusababisha uongezeko wa ajali za barabarani. Beatrice amewasihi waendeshaji bodaboda wapunguze uraibu wao wa dawa za kulevya wakifanya kazi yao ya uchukuzi ili walinde jamii.
With bodies such as NACADA, which is a government institution, with NACADA and various other bodies and the public-private partnership, tunaona that the fight against drugs is at the forefront. Have the statistics za accidents that are caused by boda boda riders, which is at least 40%.
Naibu kamishna wa eneo la Kangaru, Lucy Towet, akizungumza kwa hafla ile, amehamasisha waendeshaji bodaboda wajiunge na vyama vya wanabodaboda ili washauriane na kuelekezana dhidi ya kutotumia dawa za kulevya.
Kati yetu kuna wale wanasafirisha madawa ya kulevya. Inafanya hata kazi ya wale walinda usalama inakuwa ngumu. Lakini tunashukuru kwa sababu kati yenu kuna wale pia wazalendo.
Akizungumza na wanahabari, mwenyekiti wa waendeshaji bodaboda katika kaunti ya Embu, Paul Maina, amewasihi wenzake watilie maanani wosia waliopewa dhidi ya utumizi wa dawa za kulevya ili wakuze na kulinda jamii.
Na personally naweza ambia watu wetu boda boda riders kwamba kama kitu ambayo kimetukura, ambayo kimeleta gharama katika society ni drugs. Wakati unaendesha boda ukiwa under influence of drugs, kuna high possibility za kucause accident. Kuna pia ukitumia mihadarati, kuna high chances za kuvuja familia ama kuharibu familia. Ningeomba tu wenzangu ambao wanafanya hii kazi ya bodaboda, wakati tunafanya kazi tufanye kwa uangalifu na tufanye tukiwa somba.
Mwanafunzi kutoka chuo kikuu cha Embu, Solomon Mwaniki, akizungumza na wanahabari, ameeleza kuwa wamehusiana na washikadau kutoka NACADA na huduma ya polisi ili kumaliza uraibu wa dawa za kulevya uliokithiri katika kaunti ya Embu.
We are involving several stakeholders. Kama mlivyoona, tulikuwa na watu wa NACADA, National Police Service, the County Commissioner's Office, there's the public health, na pia there are banks who give loans to these boda boda operators. So basically it's like helping the community ama wakuwe na a boda boda sector that is free from drugs.
Wairimu Wasike, LookUpTV.
Tukiachana na hayo ni kwa